Na kuna mambo ambayo Mama Kanisa anatuagiza tuyafanye ili tuweze kuzama kweli katika hilo fumbo kuu la Pasaka. Jambo la kwanza ni imani. Jambo la pili matumaini, na jambo la tatu ni mapendo. Kwa nini nasema hizo fadhila kuu za kimungu? Kwa sababu tusipotembea na fadhila hizo, maadhimisho yetu yatakuwa ni ya kawaida mno, au yatakuwa ni kwa sababu tumeyakariri, tumeadhimisha miaka mingi iliyopita. Lakini mwaliko ni kufanya maadhimisho hayo kwa imani, tukijua ya kwamba yatakuwa na manufaa kwenye maisha yetu, yatalete mageuzi au mabadiliko kwenye maisha yetu, na ndio lengo la hayo maadhimisho. Lakini pia kwa matumaini, tukijua ya kwamba maadhimisho hayo si bure, kuna kitu yanaenda kufanya kwenye maisha yetu. Ni kama ukiadhimisha njia ya msalaba, au kama kesho utakapokaa kwenye misa takatifu baadaye kuabudu Ekaristi takatifu, ukitoka hivyo hivyo, kwa kweli nitakushangaa, sio lengo la ibada. Au ukisoma maandiko matakatifu ukabaki yule yule, sio lengo, sio lengo. Au ukasali sala yoyote ukabaki yule yule, sio lengo. Kwa hiyo haya maadhimisho lazima yanaweka kitu fulani ndani ya maisha yetu. Na ukiona hujapata chochote baada ya maadhimisho, kuna shida ndani mwako, wala sio kwa mtu mwingine. Ni wewe ambaye wewe unayepokea ndio una shida, au haupo tayari kupokea, au umefunga milango, au huamini juu ya hayo yanayofanyika. Kwa hiyo unabaki yule yule. Ndio maana Mama Kanisa anatusisitizia kwamba twende katika zile fadhila kuu za kimungu, imani, matumaini na mapendo, bila kusahau zile fadhila kuu za kimaadili, fadhila za kiutu, busara, haki, kiasi na nguvu. Hizo zote zinaenda pamoja. Busara, haki, kiasi na nguvu zinaenda pamoja. Na hayo mambo tunahitaji sana katika maisha yetu pia.